Nina kusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Machi 15 mwaka 2026. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa ajili ya siku hii njema ya leo. Asante kwa ajili ya nafasi uliyotupatia ili tuweze kujifunza neno lako. Tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza, tunapoendelea kutafakari hadi tutakapoelewa kile ulichokusudia tuelewe siku ya leo. Enda nasi katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema mshale wa mauti. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 aya 29 inasema, laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Bwana hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Maombolezo sura ile ya 3 ya 33. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Zaburi 103 aya 13 na 14. Anaijua mioyo yetu kwa maana anasoma kila siri ya moyoni. Anaujua mwisho tangu mwanzo. Wengi wataruhusiwa kulala usingizi wa mauti kabla mateso makali ya wakati wa taabu hayajaujia ulimwengu. Ikiwa Yesu, mkombozi wa ulimwengu, aliomba, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, na akaongeza, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Mathayo 26:39. Itapendeza sana kwa wanadamu wenye ukomo kujisalimisha vivyo hivyo chini ya hekima na mapenzi ya Mungu. Tunayo maisha mafupi tu hapa na hatujui ni kwa uharaka jinsi gani mshale wa mauti unaweza kushambulia mioyo yetu. Hatujui ni kwa muda mfupi kiasi gani tunaweza kuitwa kuacha ulimwengu na maslahi yake yote. Umilele umewekwa mbele yetu. Pazia linakaribia kuinuliwa. Lakini miaka michache, na kwa kila mtu ambaye sasa amehesabiwa pamoja na walio hai, amri itatoka. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kutakaswa. Ufunuo 22:11. Je, tumejiandaa? Je, tumemjua Mungu vyema aliye kiongozi mkuu wa mbinguni, mtoa sheria, na Yesu Kristo ambaye yeye alimtuma ulimwenguni akiwa mwakilishi wake? Kazi yetu ya maisha itakapokamilika, je, tutaweza kusema kama Kristo aliye mfano wetu alivyofanya, mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye, jina lako nimewadhihirishia. Yohana Mtakatifu sura ile ya 17 ya 3 hadi ya 6. Malaika wa Mungu wanatafuta kutuvuta mbali na ubinafsi wetu na kutoka kwenye mambo ya kidunia. Hebu tusiwaache kufanya kazi hii bila mafanikio. Leo ni Machi 15, mada ikisema mshale wa mauti. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya mada hii siku ya leo. Mwenyezi Mungu atubariki sote na nikutakie wakati mwema.
Salama katika mwamba imara, moyo katika mawimbi nashinda.
Katika huzuni kwako nitashinda.
Mwamba imara tajificha kwako, ndani yako, ndani yako mwamba.
Wimbi la mawio saa ya upweke, majaribu yanaponiandama.
Dhiki ya maisha pasi utulivu,
mwamba imara tajificha kwako, ndani yako, ndani yako, mwamba imara tajificha kwako, ndani yako, ndani yako, mwamba imara tajificha kwako. Kila mara mwovu akinitisha, mafichoni hofu yote hutoweka.
Changamoto zikivuma na kutisha,
mwamba imara tajificha kwako, ndani yako, ndani yako, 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 mwamba imara tajificha